Ni Jumapili yetu tunamalizia mada ya mwezi huu, na nataka nipitie vipengele chache ambayo tumeshiriki kuanzia Jumapili ya kwanza ya mwezi mpaka Jumapili ya leo. Nataka tujifunze kidogo na tunarudia tu vipengele ambayo tulipitia leo. Tunafanya summary ya mada ya mwezi huu, na siku ya leo alama ya kwanza ni amini kuwa ukiomba umepokea. Amini kuwa ukiomba umepokea, sababu Biblia inasema ya kwamba kile ambacho unaomba kwa imani, jua umepokea. Ni wewe ndio hujaona, lakini umepokea. Na kuna wengine umepokea na umeona. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia ushuhuda, kuna watu wamepokea na wameona, sababu walikuwa wanaomba kwa uponyaji, wamekuwa. Mama Angela ameshuhudia, alikuwa mgonjwa na Mungu akamponya. Bwana Yesu asifiwe. Familia yote walikuwa wagonjwa na Mungu akawaponya. Ndugu yetu Peter pia ameshuhudia, kuna watu ambao waliomba na Mungu akawaponya. Sasa kitu ambacho wewe unaomba kwa imani, amini kuwa umepokea, uko nacho, lakini ni nini? Ni wewe mwenyewe ufungue macho ya kiroho uone hiki kitu nimepokea. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katikati ya mwaka. Kuna watu ambao tulianza nao mwaka huu, niliwaambia andika chini vitu ambazo unataka Mungu akufanyie kufikia Disemba mwaka huu. Uangalie kwa hiyo list yako nini Mungu ametenda, na Mungu ametenda ama hajatenda. Lakini kulingana na list yenye sisi tulikuwa tunaomba tukianza mwaka huu, tulianza kuomba maombi ya kufunga kwa siku 21. Watu wenye tulikuwa nao mwaka huu Januari, tulianza kuomba kwa ajili ya kanisa iimarike, kwa ajili ya kanisa watu wakuje kwa kanisa, na watu wamekuja kwa kanisa. Mungu ametenda. Kwangu kama mchungaji najua Mungu ametenda. Tulikuwa tunaomba kuwa hii kanisa lilonjiwe, tukakuja tukalonji. Mungu katika kwa orodha yangu yenye niliandika, Mungu alijibu. Nikafanya nini? Nikatika. Sababu nasema hivyo kwa nini? Ili kanisa nikikuja Bungoma hii nilikuja nilikuwa peke yangu hivi. Na Mungu nilikuja nikapika maombi hapa peke yangu hapa, haikuwa inafanana hivi, ilikuwa vumbi. Hata hii madhabahu haikuwa, ilikuwa vumbi. Nilipika makoti hapa nikasema, Mungu umenituma Bungoma na uko na kusudi na lengo, kwa nini umenituma hapa? Na saa hii nikiona watu hivi najua Mungu ametenda. Sasa kwa maombi yangu katika orodha yenye mimi niliandika, nimemark vitu mingi sana yenye Mungu ametenda katika maisha yako. Pia wewe kuna vitu Mungu ametenda, labda wewe hukuandika orodha vile mimi niliandika ama mwingine aliandika, lakini Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Amini kuwa kile ambacho unaomba kwa Mungu, Mungu atatenda ama ametenda. Wacha tuseme ametenda. Na nataka tufungue Biblia ya Kiswahili. Tafadhali fungueni Biblia ya Kiswahili, Mark ama Mariko 11:24. Mariko 11:24. Kile ambacho unaomba kwa Mungu, Mungu ashakupea, si ati atakupea, ashakupea. Ni wewe ndio hujui. Amini kuwa kile chochote ambacho wewe unaomba Mungu ashakupea, si ati atakupea, ashakupea. Ni wewe tu, kama hujakiona fungua macho ya kiroho na uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mariko 11 mlango wa 11 na aya yake ndogo ya 24. Mtu atusomee mwenye amekaribia hapo.
Kwa sababu hiyo nawaambia yoyote mtaka Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenyu.
Amini kuwa yoyote ambayo mnaomba mukisali. Hapo mwisho inasema nini? Utapokea ama umepokea na imekuwa yenu. Hapo mwisho inasema nini? Mmepokea na imekuwa yenu, sio mtapokea. Amini kuwa chochote unaomba, kama wewe unaomba sababu ya ugonjwa ishe, amini kuwa umepona, sababu Biblia inasema kuwa wacha wagonjwa waseme sisi wagonjwa, na ukisema kuwa wewe si mgonjwa nao utapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wako na changamoto mbalimbali, amini kuwa hiyo changamoto hauna tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini kuwa hauna tena.
Hiyo changamoto, na ukiamini kuwa hauna, hautakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaomba kuwa mwaka huu, Mungu nimetafuta kazi muda mrefu, Mungu nipee kazi, amini kuwa hiyo kazi umepokea. Labda hujapelekwa kwa mkono, lakini kwa roho na kwa imani umepokea, na Mungu atakupea. Hivi karibuni utapokea kwa mkono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini kwa kila jambo kuwa kitu chochote unaomba, na unaomba kwa nini? Unaomba kwa imani. Usiombe tu sababu unaomba, omba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba kwa imani, Mungu naye atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu 7:38.
Amen.
Yohana Mtakatifu 7:38. Yohana 7:38. Mwenye amefika hapa tusomee haraka haraka.
Maandiko yanasema katika Yohana mlango wake 7 mstari wake 38, yeyote aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, vijito vya maji vya uzima vitatiririka ndani mwake.
Yes.
Amen.
Haleluya. Yoyote aaminiaye, yeye anayeamini Mungu, vijito ya maji. Unajua Biblia ikisema vijito ya maji inamaanisha baraka. Baraka zote zenye wewe unaomba, unaomba nipate fedha, unaomba nipate kazi, unaomba upate nini, hizo vitu zote zenye unaomba, Biblia inasema kuwa wewe utapokea, sababu unaomba kwa imani. Mtu akutafutie Mathayo 6:38. Mathayo 6:38. Kitu cha Mathayo 6:33, sio 38, 33.
Maandiko yanasema katika Mathayo 6 aya yake ndogo ya 33, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia. Amen.
Haleluya. Wewe ukitafuta ufalme wa Mungu na unatafuta kwa imani, na hayo yote, hayo mambo yote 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 yenye unalia, Mungu mimi ni mgonjwa, Mungu sijui nipee nini, Mungu watoto wangu karo ya shule, Mungu, Biblia inasema kuwa hayo yote Mungu atakuzidishia. Ukiomba kwa imani, hayo yote Mungu atakuzidishia. Usihangaike, usiende huku na huku, usihangaike ukienda watu wakikula pesa, wakifanya nini, wakifanya nini, ati wanakuombea. Wewe rudia tu Mungu. Rudia tu Mungu. Ukisharudia Mungu, usome tu Mathayo 6:33. Na urudi usome pia Marko 11:24. Ukisoma hayo yote hautahangaika. Rudia Mungu na Mungu atakupea. Mtu asome Deuteronomy 8:18. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 na mstari wake wa 18. Kumbuka Mungu kwa hayo yote, kitu chochote ambayo unahitaji katika maisha yako, ukikumbuka tu Mungu, Mungu naye atakupea. Kama una shida yako ni pesa, iko katika kitabu Kumbukumbu la Torati 8 mlango wa 8 na aya yake ndogo ya 18.
Kumbukumbu la Torati. Bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili ufanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo.
Fanya nini? Wewe ukitaka utajiri, ukitaka utajiri, usisumbukane kwenda kutafuta mtu niombee nipate utajiri. Biblia inatuambia nini? Kumbuka Mungu, yeye ndiye atakupea nini? Nguvu ya kupata utajiri. Kuna watu wengi sana wanatafuta shortcut, wanatafuta njia ya kutajirika haraka haraka. Nimekwambia mimi nakufunza neno la Mungu. Ukitaka utajiri, ukitaka kupata vitu za dunia hii na ikue kama wewe, ukuwe kama wa baraka, kama baba wetu wa imani Abrahamu. Kumbuka Mungu. Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 8:18. Soma hicho kitabu. Ukishasoma utajua ni nini unafaa ufanye. Usihangaike, usiende kufanya. Settle down, kaa chini na neno la Mungu. Kaa chini na neno la Mungu, soma neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu litakusaidia. Hiyo ni imani. Hivi vitu zote nafunza sababu ya nini? Ya imani. Soma imani. Kubali kuwa Mungu atatenda. Ukiomba Kuwa Mungu atatenda, na ukiamini kuwa Mungu atatenda, atakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamini kuwa Mungu atatenda, atafanya nini? Atatenda. Kwa ajili Mungu ni Mungu ambaye habagui. Mungu hatabagua sababu wewe unatoka hapa, hatabagua sababu unatoka kwa familia fulani, hatabagua sababu wewe ni mtu. Hapana. Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu ambaye hana ubaguzi, ni Mungu ambaye hachagui mtu yoyote. Mungu hachagui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama amesema hapo ni mjane. Mungu ndiye baba na ndiyo mume wa yatima na wajane. Mungu hachagui mtu yoyote. Mungu yeye ni Mungu ambaye anafariji kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye anafariji kila mtu. Yohana 3:15. Mtu atusomee Yohana 3:15. Tuone yule ambaye anamwamini atakuwa na uzima. Na ni si uzima tu, bali ni uzima wa milele. Ukiamini Mungu, amini Mungu. Mwenye amefika hapa tusomee.
Yohana 3:15. Ile kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye.
Haleluya. Kila yoyote anayemwamini utakuwa na uzima, na si uzima tu, utakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa na uzima na si uzima tu, uzima wa milele. Amini Mungu na chochote ambacho unaomba Mungu, Mungu atakupea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho utaomba Mungu, Mungu naye atakupea. Naamini kuwa kila mtu hapa utaamini Mungu na Mungu atakupea jambo lolote. Kitu chochote ambayo inasumbua katika maisha yako, unaona unasumbukana na watoto, unasumbukana na kulima, unasumbukana na fedha, unasumbukana na kazi, watoto wako wanahangaika. Biblia inasema rudia yeye, tafuta yeye, na hayo mambo yote Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo mambo yote yenyewe unasumbukana, usisumbukane. Usikuwe mtu wa kusumbukana. Ukijua tu kitu cha kufanya, jua kitu cha kufanya. Usisumbukane, usihangaike, jua kitu cha kufanya. Kuwa ndio sababu mara mingi wanasema nakili. Andika pahali. Ukiona kuna kitu inakusumbua, unaona kabisa huu mwaka umehangaika sana, pesa haisimami kwa mfuko ama haupati, enda tafuta Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 8:18. Soma hapo, mwambie Mungu, ndio huyu nimerudi. Mungu ndio huyu nimerudi. Nipe utajiri ambayo uliagiza katika Kumbukumbu la Torati 8:18. Na Mungu atakupea. Jua, know the game. In English, napenda sana Kiingereza kwa sababu Kiingereza nakwambia know the game. If you know the game, ukijua tu ni mchezo gani unafaa ucheze na Mungu akupee kile ambacho unahitaji, utacheza tu hiyo game. Bwana Yesu asifiwe. Utacheza hiyo game. Wale ambao ni wanapenda mchezo wa kandanda, tunajua I used to play kitambo kidogo, lakini tulikuwa tunajua ukitaka kufunga, mnajua namba 11 wetu ni mzuri na timu nyingine haijui. Mnacheza hapo katikati, mkipeana tu pasi kwa namba 11 akirudisha ni bao. Kwa nini? You know the game. Kama hujui game, utahangaika, utahangaika, utakimbia huku, utakimbia huku, ukulwe pesa, uambiwe maneno mengi yenye haifai, sababu wewe haujui. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haleluya.
Amen.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Isaya 5:13. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Msikose maarifa na muangamie. Leo ni siku yetu ya shukrani. Leo ni siku yetu ya shukrani. Na ni kwa nini huwa tunapeana Mungu shukrani? Tunapeana Mungu shukrani ndicho kile ambacho ametupea kikuwe chetu milele. Usipokee alafu kesho hauna. Wewe ni mwanafunzi, leo umekuwa number 1, kesho unakuwa number last. Wewe mfanyabiashara, leo umepata faida, kesho unapata hasara. Wewe ni mkulima, leo umelima, umepata faida, umepata vitu yenye umevuna, ukirudisha kwa shamba unapata hasara. Tunafaa turudi kwa Mungu na shukrani. Ukirudi kwa Mungu na shukrani, ndiyo kile ambacho umepata kitakuwa chako milele. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa kile kitu kitakuwa chako milele.
Amen.
Kwa sababu watu wengi wanapata vitu zikipotea. Kwa nini? Nakumbuka sisi tukiwa wadogo ilikuwa tukivuna mahindi ama tukivuna kitu yote kwa shamba Peleka kanisa kama fungu la kumi. Kwenda kumshukuru Mungu, Mungu nimevuna, asante. Unashukuru Mungu. Lakini ilifika mahali watu walipoteza mwelekeo. Wanavuna hawapelekei Mungu, wanakula, wanapeleka sokoni yote ama wanakula yote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tena ukienda kupanda unapata hasara. Wewe unafanya kazi, pesa yako ukipata hautoi fungu la kumi upeleke kanisa, mahali penye wewe unashiriki. Upelekee Mungu shukurani. Mungu, nimefanya kazi si kwa uwezo wangu, nimepata mshahara hii, wacha nitoe hii fungu la kumi nikupee. Ndio kesho Mungu atengeneze njia zako. Anasema ataepusha divorce. Divorce vitu kama ugonjwa, vitu kama nini, hizo vitu ndio zinafanya pesa zetu zinapotea. Unapata tu pesa hivi, ugonjwa inakuja, inafikia zote. Kwa nini? Hatutolei Mungu. Hatuendi kwa Mungu na shukrani. Tuende kwa Mungu na shukrani, na Mungu atafanya vitu ambazo tunapata zinakuwa permanent katika maisha yetu. Mungu anasifanya zinakuwa zetu na zitakuwa zetu milele. Hautapata hasara tena. Sisi wengine tunasahau, hatujui the game, hatuelewi mchezo inachezwaje, mchezo huu unachezwaje. Ndio sababu tunaangamia, tunahangaika. Leo tumepata hasara, kesho tutapata faida. Tukipata faida, faida yenyewe inapotea. Ukiangalia umeleba, umefanya kazi, lakini ukiangalia kazi yenye umefanya ni mingi kuliko mapato. Umefanya kazi mingi lakini mapato ni kidogo, mpaka unashangaa kwa nini? Haujajua mchezo inachezwaje. Rudi kwa Mungu na shukrani. Ukirudi kwa Mungu na shukrani, Mungu naye atakuzidishia. Ndio sababu sisi Integrity tulisema kila Jumapili ya mwisho ya mwezi tunakuja na shukrani. Na hiyo shukrani haukuji bure, unakuja shukrani kama umebeba kitu kwa mkono yako. Kitu cha kwanza ukuje kama kuna point of contact, mtoto wako shule, unakuwa na picha yake, tunaiombea hiyo picha, tunaianoint. Ama umenunua shamba, unakuja na document ya hiyo shamba, tuna anoint, tunaiombea, inakuwa yako milele. Hautanunua shamba na inakuwa kesi tena, wameuzia watu wawili. Hautanunua gari tena na gari ipate ajali. Hautanunua pikipiki na ipate ajali. Mungu anaendelea kukuchunga sababu umerudi kwake na shukurani. Unakuja na kitu, na kama umenunua kitu na unataka iuzike na imechukua muda kuuzika, unafanya nini? Unakuja na point of contact. Tunafanya nini? Tunaombea, na hicho kitu Mungu anaguza na inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia 30. Yeremia 30 ama mlango wa 30 na aya yake ndogo ya 19, lakini wacha tusome 20 kwa sababu ya muda. Nani amefika hapo haraka haraka tusome?
Maandiko yanasema katika Yeremia 30 aya yake ya 20, watoto wao watakuwa kama walivyokuwa siku za zamani, nayo jumuiya yao itaimarishwa mbele yangu. Nitawaadhibu wale wote wawaoneao. Amen.
Soma 19.
19, maandiko yanasema nyimbo za kushukuru zitatoka kwao na sauti ya furaha. Nitaiongeza idadi yao, wala hawatapungua. Nitawapa heshima na hawatadharauliwa. Amen.
Mkiimbia Mungu nyimbo zenu, Mungu anasema yeye naye atafanya kuwe wa heshima. Utaheshimika. Kama kwa familia uheshimiki, mahali penye unafanya kazi uheshimiki, anza kurudi kwa Mungu na shukrani, ukimiimbia nyimbo uone utaanza kuheshimiwa mahali penye unafanya kazi, mahali penye unatoka na kwa familia penye unatoka utaheshimiwa. Hata kama wanakudharau wewe ni mdogo, wanakudharau wewe ndio mwisho wa mwisho kitinda mimba katika wewe ndio utakuwa ukitoa usia ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ukirudi tu kwake na shukrani kila wakati, rudi kwa Mungu na shukrani. Mtu akutafutie Wafilipi 4:6. Wafilipi mlango wa 4 na mlango wake wa 6. Alafu mwingine atutafutie Timotheo wa kwanza mlango wa 2 na aya yake ndogo ya kwanza. Haraka haraka tukimalizia.
Wafilipi, nani amefika Filipi 4:6? Haraka haraka.
Wafilipi 4:6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane na Mungu.
Msisumbukane kwa kusali na kuomba, lakini mfanye nini? Muende kwa Mungu na shukurani, na haja zenu zitajulikana kwa Mungu. Mkienda, wewe unasumbukana kwa kusali na kuomba, lakini Biblia imekurahisishia kazi hapo. Imesema ufanye nini? Rudi tu kwa Mungu na shukurani. Na hiyo haja yako yenye unalia kila wakati, hiyo haja yako itajulikana kwa Mungu. Usisumbukane. Umesumbukana sana, umeomba, umefanya. Mara mingi wanasema kama kazi yako imekuwa ukiomba Mungu nipee, Mungu nipee, Mungu nipee, Mungu nipee, kesho ukiamka Mungu nipee, ukiamka kesho kutwa Mungu nipee. Raundi hii usianze kuambia Mungu nipee. Mungu nashukuru. Mungu nashukuru kwa uhai. Mungu nashukuru nimelala vizuri. Mungu nashukuru kwa watoto wangu. Mungu nashukuru kwa mume wangu. Mungu nashukuru kwa mke wangu. Mungu nashukuru kwa kazi ya mikono yangu. Anza kushukuru Mungu. Ukianza kushukuru Mungu, haja yako itajulikana kwa Mungu. Haleluya. Haja yako itajulikana. Usisumbukane. Unajua kuna watu wengi wanalia hawajajua siri. Siri, anza kushukuru Mungu. Kama umeomba vitu hazifanyiki, umeomba vitu hazifanyiki, sasa anza shukrani. Anza maombi yako, ache kuwa ya shukrani. Maombi yako ikuwa na shukrani, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atatenda. Nilikuwa nimesema mtu atutafutie Timotheo wa kwanza mlango wake wa pili na aya yake ya kwanza.
Maandiko yanasema Timotheo wa kwanza mlango ni wa pili mstari wake wa kwanza.
Yes.
Awali ya yote nasihi kwamba dua, sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Haleluya. Shukrani. Shukrani ifanyike kwa watu wote. Kila wakati, kila kitu. Ukiomba, ukifanya nini, maliza na shukrani. Wale ambao wameona nikiomba mara mingi, maombi yangu inakuanga ya shukrani. I always give thanks to God. Kama kuna mtu ananisikiza nikiomba, mara mingi maombi yangu 90% ni shukrani. Kwa nini? Siwezi kosa kitu chenye Mungu amenitendea. Siwezi kosa kitu chenye natumainia Mungu anitendee. Ndio sababu huwa nasema shukrani iko aina mbili. Kuna shukrani ya kwanza, unashukuru Mungu kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amekutendea. Shukrani ya pili yenye watu wengi wao wanasahau ni shukrani ya kuwa unashukuru Mungu kwa ajili ya kitu ambacho unaaminia Mungu atakupea. Hiyo ni shukrani watu wao wanasahau. Sababu wewe umeomba, umelia, haujapata. Anza shukrani. Mungu, naamini kuwa nimepokea hiki. Mungu, naamini kuwa. Atafuta Marko 11:24. Soma hapo. Ukishasoma hapo utaelewa. Ukishasoma hapo kile ambacho unaomba kwa imani umepokea. Sio ati utapokea, umepokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kupea Mungu shukrani. Na kama una kitu chochote ambacho Mungu amekufanyia na unataka upeane kwa Mungu shukrani, ukuje nacho hapo mbele, praise and worship. In fact, nataka tu praise peke yake.